Zote za Afrika zifanye kazi, kwa sababu tunaona yani matokeo tunayoyapata yana reflect mpira wetu wa Afrika ulivyo, kwamba bado tunahitaji zaidi kufanya zaidi kuweza kufikia yale malengo ambayo tunakusudia kuwa pengine tuingie nusu finali, pengine tuwe mabingwa wa kombe la dunia. Bado inahitaji uwekezaji mzuri sana na miundombinu ambayo itasaidia sisi wachezaji wetu waweze kufika katika viwango vikubwa. Lakini mimi na support timu zote za Afrika kwa sababu mimi ni Mwafrika. Ni muda ni kusubiri tu, tupeane muda tusubiri mchezaji yule anaingia Azam sasa, aliko kwenye timu ambayo alikuwa mwanzo. Kwa hiyo tusubiri tuone ata deliver nini katika timu ya Azam. Kawaida mwalimu kupumzisha hata msimu mmoja hata miwili. Mimi nilichukua kama likizo kwa sababu toka nimeanza kwenye hii scene ya mpira sijapata hiyo mapumziko ambayo yanatosha. Kama binadamu una majukumu mengine ya kuweza yanakutegemea, kuna familia na mambo mengine. Kwa hiyo katika jinsi ya kufundisha mpaka nilipofika ilihitajika lazima nipumzike, na mimi niliwaaga waandishi na wadau wa soka kwamba nitapumzika msimu mmoja. Nitapumzika msimu mmoja. Niweke mambo yangu sawa, na msimu umekwisha, ndio leo unaniona narejea kwenye game. Ni kufuatilia tu kwa sababu mabadiliko yanaweza kuwepo ni machache, kwa sababu tunatakiwa lazima tupige hatua. Ligi yetu ilikuwa na uchangamfu sana katika msimu uliokwisha, ushindani ulionekana, lakini bado kulikuwa kunaonekana kuna mapungufu machache ambayo nadhani ndio hivyo wadau wa mpira wanazidi kuyarekebisha, na sisi kama walimu tunajua kazi yetu ni ya kufanya nini. Kwa hiyo kukaa kwangu nilikuwa nikifuatilia kidogo angalau mpira, lakini vile vile nadhani mambo yatakuwa mazuri kama vile tutakavyojipanga, kama nilivyosema mwanzo. Kiutaalamu, kiutaratibu, nasema mashindano yako karibu mno, kwa sababu wachezaji wametoka kwenye ligi, walihitaji muda zaidi wa kupumzika. Kwa hiyo wanakuja tena wanaingia kwenye mashindano haya. Kwa hiyo ni kiasi cha kuishauri Baraza la Michezo na TFF, ratiba ya Afrika Mashariki na Kati, wawe na ratiba ambayo kwa kweli inaweza kawa inasaidia hao wachezaji wetu. Kwa mchezaji sasa hivi unaambiwa sasa umemaliza ligi, msimu mzima ulikuwa kwenye mashindano, unatakiwa apate mapumziko. Na mapumziko ya mchezaji ambayo anataka maalum kwa muda maalum. Lakini mchezaji akipumzika wiki moja unamwambia tena njoo kwenye competitive. Alafu pre-season inakuja tena kabla ya ligi. Mimi naona kama kuna kitu ambacho hakijakaa sawa sawa. Kwa hiyo nadhani wanatusikia, watatusikia, tutoe mawazo yetu na nyie, kwa sababu waandishi wa habari za michezo mnajua mpira, mnajua maelekeo. Kwa hiyo ni kiasi ambacho cha kuweza kuweka mawazo ili tukaweza tukauokoa mpira wetu wa Tanzania.